Unajua Morashi, kuna kitu sasa hivi kinatokea na nilishawahi kukuambia huu issue ambayo inaendelea kati ya wasanii wa Kitanzania na mashabiki. Kuna siku utafika pabaya na kuna mtu atatoka simame ongea. Majizo ni miongoni mwa mdau mkubwa sana wa mziki, umeelewa bwana, ambaye amenyanyua wasanii wengi sana haswa kwenye upande wa singeli. Kuna kitu ameweza kukiongelea juu ya watu kuwasusa, kama kuwasusa wasanii wa Kitanzania. Ameweza kutoa fact kwamba msanii ni kazi yake, umeelewa? Mnaposhindwa kuwasupport mnategemea nini? Watarudi kufanya nini? Umeelewa kwamba yaani kuna kitu fact ambayo alikuwa anaitengeneza kwamba hivi vitu vipite. Umeona bwana? Yaani watu hali irudi kama zamani kati ya wasanii na mashabiki zao ambao ndio mabosi. Umeelewa bwana? Majizo, kama ulimsikiliza kwa umakini, kuna kitu gani ambacho anajaribu kukilinki, kukiweka sawa kati ya wasanii na mashabiki zao?
Right. Umemzungumzia Majizo, ni moja mdau mkubwa wa muziki nchini Tanzania. Na ni moja ya mtu pia ambaye ameshiriki kwenye baadhi ya matamasha makubwa makubwa ya wasanii. Anacho kifanya Majizo sasa hivi ni kwamba wasanii sasa hivi, yani in short, kazi zimedorora.
Ndio. Kabisa.
Sawa, yani watu wamelala, kama zipo basi watu wameziweka ndani. Anachojaribu kukifanya sasa hivi ni kuwaunganisha wasanii na mashabiki zao.
Kama ile joint ile kama mwanzo hivi.
Wale kama zamani Ili kazi zingine ziendelee. Kwa sababu mfano sasa hivi matamasha hayawezi kuendelea kwa sababu kuna utofauti kati ya mashabiki na wasanii.
Yaani sio kawaida kabisa.
Yaani sio kawaida.
Yaani Christmas hii hapa mpaka sasa hivi papo Kimya, yeah.
Pako kimya. Wakati tumezoea miezi kama hii ya 12 Christmas kuna kuwaga na burudani, matamasha, mambo kama hivyo. Lakini haiwezi ikatokea kwa sababu kama msanii tayari au mshabiki ana kinyongo na msanii ambaye yeye aone kabisa mimi kumsupport yule, hawezi akanani akahudhuria kabisa tamasha la fulani, mimi niende, siwezi kwenda. Numbers tunaziona YouTube. Kuna watu sasa hivi wameachia ngoma na wiki ya pili mtu ana 100,000 na 200,000.
Wengine wakafuta.
Wengine wakafuta kabisa. Unaona, anachofanya Majizo ni kuwaweka karibu hawa mashabiki pamoja na wasanii.
Ndio.
Na amejaribu kugusia watu tofauti tofauti pia ambao ni waasisi wa huu muziki.
Yeah, man.
Ambao tunazungumzia kina Master J, tunazungumzia kina Sugu, unaelewa, au ni waasisi ambao wamepigania huu muziki. Sasa unapoelekea una delay kama hivi, hawa pia wanaotakiwa wajitokeze kuzungumza. Kama sio kuzungumza na mashabiki, basi pia watakiwa waongee na wasanii kwamba bwana, sehemu gani ambayo mmeteleza au tumeteleza, inabidi tuweke sawa na itabidi turudi vipi kwa jamii, tujirudi ili tuwe nao sawa. Hiyo nao ni kitu ambayo wasanii watakiwa wainote.
Yaani kwa sababu muziki unaishi.
Muziki unaishi. Kwa sababu, yaani muziki popote pale lazima ufanyike.
Kabisa.
Yaani popote msibani lazima kuna muziki, sijui kwenye harusi lazima kuna muziki, sijui kwenye nini lazima muziki uhusike. Sawa. Sasa wasanii wanatakiwa wenyewe wajitathmini. Ni sehemu gani ambayo sisi tumeteleza au tumekosea, na kama kuna sehemu tumekosea tunatakiwa tujirudi vipi kwa jamii ili tushikamane nayo. Kama wanaona hatujakosea popote tunasingiziwa, basi wafanye kazi. Kwa sababu kuna wasanii sasa hivi wanalalamika. Sasa wanalalamika, oh, namba sijui nini nini nini. Sasa kama unajiona una tofauti na kuna sehemu umekosea, Omba msamaha, lakini pia tafuta njia ambayo unaona kabisa itakuwa rahisi mimi kujirudi kwa nani, kwa mashabiki Lakini kama unaona mimi niko right, Piga kazi.
ndio, omba msamaha. kabisa. piga kazi. Acha kunungunika.
Acha kulialia, piga kazi, wewe toa kazi. Toa kazi.
Alafu pia ule mjadala baada ya kuanzishwa, alivyomaliza tu Majizo, kuna baadhi ya watu wakatoka.
Ya, nimeona.
Kuna wengine ni wasanii wakubwa tu, ma legend. Wakasema kwamba yani wanachukulia kama jamaa yuko mbele sana na muda, inaweza tafsiri nyingine waswahili wanasema kimbele mbele.
Ya, nimemwona Wakazi.
Wakazi. Yani Wakazi ya kutaka kuficha kwamba direct. Oya mzee.
Bwana Wakazi nimeona amejaribu kumnani kuingia kidogo kwa Majizo kwamba bwana wewe unajiona usijichotee minyama na nini na nini na nini, wewe kaa tulia. Umeona pia Mwijaku naye kajitokeza, amejaribu kuzungumza kwamba tumekosea wapi, mbona wanatuombea msamaha. Yaani kila mtu anaona kama vile kweli kuna kosa, Yani kuna mtu anaona mbona tuko sawa, kuna mwingine anaona mbona kosa lipo kweli.
Yaani kuna kitu hakipo sawa.
Sasa kwa wale ambao wanaona kuna tatizo, Itabidi watafute namna ya kuweka sawa.
Of course Alikiba aliwahi kuwekaga ujumbe Wa kuomba msamaha, tunajua tumewakosea.
wa kuomba msamaha. Walijitokeza baadhi wengi.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna watu kwamba sasa hivi kuna magrupu mawili. Kuna ambao wanajua walikosea wapi, alafu kuna wengine wale wanaweka doubt tumekosea wapi.
Wapi.
Yaani kuna makundi hayo mawili. Umeelewa? Ambao yeye Majizo ameamua kuwa mwakilishi wao.
Mimi nafikiri alichokiona sasa hivi ni mwendelezo mdogo sana wa kazi kwa wasanii.
Wanaogopa.
Katika miaka ya nyuma kama utakumbuka, mwezi wa 12 ndio mwezi pekee ambao kazi nyingi zinaachiwa kwa ajili ya kufunga mwaka. Yaani wewe shahidi, mwezi wa 12 kwenye miaka yote ndio mwezi pekee mwezi wa kazi kwa wasanii.
Na tushazoea kuona ile magoma kwamba
Magoma ya kubeng na nini,
mwaka, yani vitu kama hivyo.
Wengine kama vile kusherehekea na nini na nini, unajua ndio mwezi pekee mwezi wa 12 wa wasanii kutoa ngoma. Miaka yote ambayo tumezoea. Lakini ukiangalia kwa mwaka huu 2025 mwezi wa 12 mpaka leo tarehe 10 na ngapi, kimya.
Kimya.
Sina naelewa vizuri. Yaani hakuna goma lolote ambalo unaona kabisa limeshawishi.
Yaani watu kama wanaogopa hivi.
Yaani hamna goma lolote ambalo limeshawishi Januari yako wewe mpaka Disemba. Umeipigania pigania basi unaupa moyo pole. Hakuna. A-list labda nimeona Alikiba Disemba ile. Sawa. Ile kidogo kwenye A-list unaweza ukamweka Alikiba. Naelewa, lakini sio goma la kukufanya wewe ubang. Sawa, tumezoea weekend sio nini nini, unajua zile.
Okay, labda Morash kwa kumalizia tufunge. Unaungana na Majizo kwamba muda ufike kwamba wasanii na mashabiki zao ambao ndio mabosi. Kuna muda wasanii wakubali kwamba yani yule raia ndio bosi wake. Kuna haja yote ya wasanii kukaa, yani kuweka namna yote kuomba msamaha.
Hali ya wasanii kuomba msamaha kwa wale ambao wanaona wamekosea.
Ndio.
Unajua kuna wengine mpaka sasa hivi wanajiona wako right. Kwa wale ambao wamejiona wamekosea, watafute namna ya kujirudi kwa jamii. Wajue wanaanzia wapi na wanaungama vipi na mashabiki zao. Sababu mwisho wa siku shabiki ndo boss. Mimi nisipoingia leo hii kwenye platform ya msanii kwenda kusupport kazi, huyu tayari yani anakuwa na hali ngumu sana.
Kabisa.
Sawa. Sasa kwa wale ambao wanaona hawana makosa, wako safi,
waache.
Waachie ngoma, wafanye kazi. Wafanye kazi. Wao wafanye tu.
Of course, right. Tulikuwa tunaliweka sawa jambo ambalo leo Majizo ameweza kuliweka sawa kwamba ifike wakati wasanii na mashabiki wawe sawa. Yaani kwa tafsiri ya kawaida ipo hivyo. Yes, licha ya watu wengine wakatokea bwana kwamba wakamwona kama Majizo yuko mbele na muda kwamba mtulia blaza, hebu tulia. Umeona bwana?
Na pointi muhimu ile imege. Majizo one of the moja mtu ambaye nimekwambia mwandaaji wa matamasha pia.
Ndio.
Huu mwezi ni mwezi wa kuandaa matamasha.
Yeah, kuna kitu anatengeneza.
Sasa unafikiri anaweza akaandaa tamasha lolote na akakusanya wasanii labda alafu watu wasitokee?
Noma, noma.
Kwa lazima kuna namna fulani.
Okay.
Tuondoke mwanangu.
Okay. Pia mwenyewe unaweza kuweka comment yako hapo, unaungana na Majizo, umeona bwana? Ama mtu wakazi we.
Wakazi.
Wakazi ama unaungana na wakazi kwamba Majizo ana yuko mbele na muda apunguze kujua sana, wenyewe wanasema hivyo. Umeona bwana, weka comment yako hapo. Lakini pia shout out za kutosha ziende kwa kameramani Mohamed Mo Runga ambaye anahakikisha kwamba mimi hapa kwenye microphone number 1 Dimswate na microphone number 2 ambaye anaitwa Mo Rush Kijukuu, tunang'aa kama hivi kwenye recap ya Fim Online. Basi hakikisha kwamba huyu ni Mohamed Mo Runga, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online. Until next time, bye bye.